Utaarifu ni kwamba waathiriwa wa mkasa wa mafuriko eneo la Mai Mahiu katika kaunti ya Nakuru wameanza kuhamishwa rasmi leo kwenye nyumba za kukodisha kwa wale waliokuwa wamekodi awali na kwa makao ya muda kwa wale walio na ardhi humo. Shughuli hii inatarajiwa kukamilika Jumatatu. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hiyo zaidi.
Misaada imeendelea kumiminika kwa shule hii ya sekondari wasichana ya Ngea, lakini hata hivyo hali inazidi kuwa tete. Wakenya wanajitahidi kutoa misaada kwa wenzao. Ujia wa Rais William Ruto hapa akitoa agizo la wao kuhamishwa kwingineko liking'oa nanga hapa, ambapo kufikia midi ya dhuhuri watu 55 waliokodisha wakihamishwa kwa makao mapya ya kukodi.
President alikuja hapa na akatuambia kwamba we start resettling these people. Na jana tumeanza shughuli kwa wale ambao walikuwa wamekodisha. Jana tumeweza kukodisha watu 52 ambao tumerudisha kwao. Ile jambo tulikuwa tunafanya, tunawapatia rent ya miezi 3 na angalau tunawapatia token kidogo, tunawapatia chakula ambayo inaweza kuwatosha kwa hiyo muda kabla maisha yao yaweze kurudi ilivyo.
65 waliokuwa wamiliki wa ardhi wakihamishiwa kwa yaliyokuwa makao ya watoto hadi kujengwa tena kwa makao yao.
Wakati president amekuwa hapa ametangaza ya kwamba wale walio na mashamba iende iangaliwe kwanza kama wanaweza rudishwa hapa. Kama hawatakuwa kuweza kurudishwa hapo, ni ya kwamba waweze kutafutiwa mahali badala ambao wanaweza jengewa nyumba zao.
Walakini, japo siku ya ufunguzi wa shule itatangazwa karibuni, huenda madarasa yaliyojaa nguo na vyakula yakasalia hapa kwani ni salama.
It was the highest chance even for us to give back because we totally know what it means to lack and to start over again. So being an IDP for over 10 years, I recruited few of my friends and we came over and we have donated so much, as you can see.
Tumeweza kuwaletea maunga, pia tumeweza kuwaletea nguo na kuwafariji mioyo zao.
Tumeweza kuongea na usimamizi wa shule hii watubakisie hata kama ni madarasa mawili ambapo tunaweza kuweka chakula kwa sababu chakula ni kingi.
Tulitembelea mzee John Mwangi aliyeathirika zaidi kwa kuwapoteza wanawe wanane, huku wawili wao wakipatikana leo baada ya wiki. Anaishi hapa na wanawe waliokata kauli ya kuliwaza mmoja na mwingine, japo kakodishiwa nyumba tano na serikali.
Nashukuru sababu wamepatia watoto wetu nyumba, wamefanya kazi ya kututafutia hata wenye walikuwa wamepotea, tumewapata leo. Tunasema asanti sana. Kitu yenye tunaweza sema tena,
Watoto wangu waliaga, na sasa juu ya hiyo mambo yote, ile kitu ya kwanza ya muhimu sana, kama ningepata pahali ya kujenga ningefurahi sana.
Sufuria hii ikiwa ya kipekee inayotegemewa hapa kwa mapishi, japo chakula kipo. Mafadhaiko kajaa moyoni kwa siku za halafu kufuatia pengo na mzigo ulioachwa na wapendwa wao.
Venye tumekombolewa hii nyumba, kuna kitu moja hatuna, hatuna masufuria. Wametupea chakula, mattress, blanketi, but hatuna sufuria, hatuna miko, hatuna masahani ya kupikia. Saa hii ni kuomba. Mwenyewe aliniambia nirudishe, watusaidie tu kidogo, tupeleke miili ya watoto wetu nyumbani, tukawazike huko. Tunataka in case tutapata usaidizi, tutafurahia sana, sababu tungetaka waende wazikwe mahali pamoja kwa shamba ya baba yetu.
Misaada ya nguo iliyotolewa wangali kupokea kutokana na taratibu za usajili wa wahanga hawa, mwito ukitolewa hili kufanyika kwa wazi ili kuwafaa wote.
What are we appealing to the government right now? Wale watu ambao wanatoka kwa rescue center wawe na access ya kuaccess zile chakula ambazo zimeletwa na watu wa goodwill, zile nguo ambazo zimeletwa, pia kukuwe na constant supply, ati kuna vile wanaweza kuchukua zile vitu.
Haya yanajiri huku kikosi cha KDF na NYS kikiendesha shughuli za uopoaji huku zaidi ya miili 30 ikiwa ingali kupatikana.
Ni vizuri kuwafahamisha kwamba bado kuna familia kama 32 ambao bado wanasema hawajajua wapendwa wao mahali walipo. So diposa jeshi wako kule chini waweza kuangalia kama kweli kabisa kuna miili inaweza kuwa imebaki.
Familia kama hizi tusimame nazo, na leo tumeona kulikuwa na changamoto, kuna watu ambao wanajiandikisha na hawajashikwa na hii janga. So we are appealing to the Kenyans in Mai Mahiu, Naivasha constituency, please, if you are not been affected by this calamity, please don't go and register yourself in the facility.
Shughuli za serikali za kuwahamishia wahanga wa mkasa wa Mai Mahiu kama ilivyo kwenye nyumba hii iliyoko hapa nyuma yangu zikikamilika hii leo. Mikakati ya shughuli za mazishi vile vile inasadikika kuanza wiki kesho, siku ya Alhamisi, ikitajwa kuwa siku itakayokuwa ya maombi ya jumla kwa wahanga wote hawa. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Mai Mahiu kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis.